Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna 'ilman wa alhiqna bi'ibadika salihin. Karibuni tena watazamaji wapendwa katika kipindi chenu mkipendacho cha hadithi ya siku. Hadithi yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, rawa Muslimun fi sahihi an Abdillah ibn Shikhiri radhiyallahu taala anhu annahu qala ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama wa huwa yaqra'u surata at-takathur. Ataitu an-nabiyya wa huwa yaqra'u surata at-takathur alhaakum at-takathur hatta zurtumul maqabir. Anasema huyo Abdullah ibn Shikhiri, ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimjia mtume siku moja, na yeye bwana mtume alikuwa anasoma sura hii alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, imewashughulisha nyinyi wingi wa mali na watoto na starehe za kidunia, mkawa katika hali hiyo mpaka mauti yakakuchukueni mkaingia katika makaburi hamujitambui. Anasema nilipomsikia mtume anayesoma sura hii, baadaye akasema maneno haya, yaqulu ibnu adama mali mali, anasema mwanadamu mali yangu, mali yangu hii. Wa hal laka min malika ya ibna adama illa ma akalta fa afnaita wama labista fa ablaita wama tasaddaqta bihi fa amdaita. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anamshangaa huyu mwanadamu, anasema mali zangu, kama vile tunavyoambiana, unaona pesa zangu hizo, angalia akaunti yangu hiyo, angalia majumba yangu hayo yote, property zangu hizi, mashamba yangu haya. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani kwamba kuwa kwake yeye maisha na milele kutatokana na kuwa na zile mali zake. Kwa binadamu huwa anaringa, anajitapa, anajifakhirisha kwa mali, kwa sababu ndicho kitu kinachotafutwa na wengi, tena kwa mbinu zozote, kwa hali yoyote. Kwa hiyo akija akizipata anajiona mali, mali, mali zangu, mali zangu. Mtume anasema wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, una mali wewe mwanadamu isipokuwa ile ulokula ukamaliza. Mtume sasa anampangia, anamwambia mali yako wewe, yani haki yako hasa, kilichokuwa chako cha ukweli kabisa, hata kama unazo billions, trillions, chako hasa ni kile ulichokula ukakimaliza. Pia ukila ukibakisha bado sio chako. Chako ni kile ulichokula ukabaki, ukamaliza. Na wengi kwa mnasaba huo utakuta hatuli chochote katika mali zetu. Mali zetu zinaliwa na watu wengine. Anasema amwaluna lidhawil mirathi najma'uha, mali zetu sisi tunazikusanya, lakini kwa hakika hatujikusanyii wenyewe, tunawakusanyia warithi watakaokuja kupigana na kuuana kwa sababu yao ya mali hizo. Tunazikusanya kwa ajili ya warithi. Naam. Anasema qad yajma'u almala ghairu akilihi wa yakuluhu ghairu alladhi jamaa, inaweza ikakusanywa mali na mtu ambaye wala haili wala hatoila, lakini ikaliwa mali hiyo na mtu ambaye hakushiriki hata sekunde katika kuikusanya. Hivi ndivyo mali inavyofanya. Kwa hiyo Mtume ndivyo akakwambia, walaka min malika illa ma akalta fa afnait, mali unayo wewe isipokuwa ile ulokula ukamaliza. Wama labista fa ablait, mali yako ni ile ambayo umevaa ukamaliza. Wama tasaddaqta fa amdait, na kile ulichokitoa sadaka kikapita kikaenda kwa Mola wako. Wama siwa dhalika fahuwa dhahibun wa tarikuhu liwarathatihi, na kingine chochote ambayo si katika vitatu hivyo. Katika kauli nyingine huko, katika lafdhi nyinginezo, Mtume anasema mtu huyo ataondoka na kuacha nyuma yake, kuwaachia watu wengine. Tutumie vizuri mali yetu ziwe zinaweza kutufaa huko katika safari zetu tunakokwenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.